Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibuni wapenzi wa Asha Yummy. Basi leo tutaangalia namna ya kupika nyama kavu, nyama ya kukausha. Nzuri sana na ni tamu sana, na nyama hii kuna wapenzi wangu wameniomba niifanye. Basi nimewaletea nyama rahisi sana kufanya na ni nzuri sana na ni tamu sana. Basi wewe kama hujawahi kusubscribe katika hii channel yangu, please usipitwe na neno liliandikwa subscribe, na itakuja kengele mbele yako, usiache kuibonyeza ili usipitwe na video zangu nitakazokuwa na posti. Na Instagram naitwa Asha Yummy, usiache kunifollow. Na kama utakuwa umependa nyama hii ama mapishi haya, basi please usiache kulike na kuweka comment yako hapo chini. Nimetumia nyama ya mbuzi kilo 1 kama unavyoiona hapo. Basi nimesaga tangawizi mbichi, nimeweka kijiko kimoja kikubwa cha chakula, na kitunguu saumu nimesaga, nimeweka kijiko vile vile kimoja kikubwa cha chakula. Nitaweka na chumvi yangu saizi ambayo mimi mwenyewe napenda, utaweza na wewe vile vile kufanya hivyo. Halafu nimeweka na pilipili manga kijiko kidogo cha chai. Nitaweka na mafuta ya kupikia vijiko viwili. Mimi nimependa kufanya hivyo kwa sababu nyama mara nyingi inakuwa na mafuta, kwa hiyo sikutaka kutia mafuta mengi. Na vile vile kama utakuwa umependa, na kama hukupenda unaweza kuiacha hivyo hivyo, usitie mafuta. Basi nimeweka hivyo vitu vyote kwa sababu mafuta pia yanakuwa yanaleta ladha na analeta testi nzuri, lakini usitie mafuta mengi. Kwa hiyo utaichanganya nyama yako kama hivyo mpaka ichanganyike vizuri. Mimi hii nyama sikuiweka hata dakika 5 kuipumzisha, na natakiwa nyama uipumzishe ilainike, lakini mimi nimeipika hapo hapo. Kwa hiyo baada ya kuichanganya vitu vyangu, nimeiweka jikoni, nimeanza kuikausha, yani kuipika. Kwa hiyo sikutia maji, nimeanza kuchanganya changanya, inajitoa maji na nimetaka ile vile vitu viingie katika nyama. Kwa hiyo hapo nimeichanganya changanya kama unavyoiona mimi nafanya hapo. Kwa hiyo utaichanganya nyama yako vizuri mpaka uhakikishe imechanganyika vile mwenyewe unapenda. Halafu ndio utachukua maji utaweka. Kwa mimi nimeichanganya kama hivyo. Halafu sasa ninaweka maji kikombe kimoja na nusu. Kwa nimeweka kikombe kimoja, halafu nimechukua maji nusu. Wapenzi, hii nyama nimeweka kikombe kimoja na nusu kwa sababu nyama hii ni nyama ya mbuzi, na nyama ya mbuzi inakuwa ni rahisi sana kuiva, haichukui muda kuiva. Lakini unapotakiwa kuipika nyama hii ili ikolee vitu na iive vizuri, weka moto wa size, usiweke moto mkali sana. Kwa hiyo hapo mimi niliweka moto mkubwa kidogo. Baada kwa kuchemka vizuri kama hivyo, nimeigeuza, halafu nikaweka moto mdogo mdogo, moto ule mdogo mdogo, isahau nyama yako hapo. Basi itajipika na itajiivisha vizuri na itaingia vile viungo vizuri kabisa hapo. Kama unavyoona nyama yangu nilipika kwa moto mdogo na mpaka ikaanza kukauka. Ikishafika kwenye stage hiyo, maji yamebakia kidogo kama hivyo. Sasa hapo nitachukua spice ndo nitaweka. Kwa hiyo mimi nimechukua binzari nyembamba kijiko kidogo, nimeweka binzari ya unga. Nimechukua na curry powder ambayo ni simba mbili ama tunaita binzari ya mchuzi, nimeweka vile vile kijiko kidogo cha chai kama unavyoona. Sasa nitaichanganya vizuri iingie zile spice zangu. Na hapo kama unapenda kuongeza pilipili manga ama spice zako nyingine zozote unazopenda unaweza ukatia. Kwa hiyo hapo nimetupia tupia na majani ya dania ama korianda kidogo pia kwa ajili ya kuleta ladha na testi nzuri katika nyama hii. Hii nyama wapenzi ni tamu sana, na huu upishi niliopika na kuomba ujaribu kufanya na wewe hivi nilivyofanya mimi, halafu utakuja kuniandikia komenti yako. Nunua nyama, fanya kama nilivyofanya mimi. Weka spice zako mwisho, halafu utaitia na ndimu ama limau kama hivyo unavyoona. Utakamulia size yako mwenyewe unapenda. Kama nilivyosema, kama unataka kuongeza pilipili manga hapo unaweza kuongeza, lakini mimi nimekula na watoto sikutaka kutia pilipili manga nyingi, lakini inapendeza iwi itokeze pilipili manga. Ukitaka kuifukiza pia hapo unaweza kuifukiza, lakini mimi hapo sikuifukiza. Hapo ilikuwa ni hapo ni njaa tu hapo wapenzi. Nimepika haraka haraka tena hapo tupate kula. Unaweza ukaila hii kwa chapati, kwa wali, kwa ugali, ama kwa ule wali wangu niloupika, wali wa vegetable.
Chochote unachopenda wewe kulia ukala katika mapishi haya ukala. Na hii nyama ni tamu tamu sana wapenzi. Kwa nimefunika hapo kama dakika 10 ikajikausha vizuri na moto wa mwisho kabisa nikazima jiko. Asanteni sana, msiache kusubscribe na kuweka like zenu kama mtakuwa mmependa.